Leo niko nyumbani, nimetembelea my father. Mosiria Senior ndio huyu, mimi ndio Mosiria Junior. Uko na miaka ngapi?
Oh, now I'm 93 years.
93 years. My father is 93 years old. Unajua naambia watu kwetu tuko 21 hawaamini. Watoto 21 wako.
Hapana, you are 20, 22.
22, kuna mwingine tena namba 22.
Wachana, mimi najua.
Kwa hivyo hii ya 21 mzee ndiye anajua kuna 22.
You are 22. 12 sons and 12 sons and 10 daughters.
Kwa hivyo mimi nilikuwa napiga hesabu yangu vibaya. Kwa hivyo tuko 22.
Yes.
Is my elder brother, hebu kuja ueleze tuko wangapi kwetu?
21.
21. 22 mzee ndiye anajua wake.
Yeye ndiye anajua.
Ndiye anajua watu. He's the firstborn son of my father, but he looks like his brother. He's the firstborn.
Hey, K.
Huh? Wewe ndio ndugu ya babangu.
Eh,
Wewe ni ndugu yake ama ni kijana yake?
Kijana.
Kijana. Lakini unakaa ndugu. So, nimesikia kwetu tuko 22. Nataka utatuambia sababu wewe ndio firstborn son wa mzee, utuambie namba 22 ako wapi? Hiyo ndio nimekuachia assignment. Yeah. For the first time in my life I know that we are 22 na babangu ndiye amesema na yeye ndiye anajua. Leo niko nyumbani nimetembelea my father. Mosiria Senior ndio huyu. Mimi ndio Mosiria Junior. Here is Mosiria Senior is my father. What do you tell Kenyans? Unajua mi Wakenya wengi wananijua kwa ile kazi nafanya.
Hiyo ni kweli. Mimi kama mimi naangalia katika mitambo, mimi nakuona huku na mara nyingi, hapana mara moja. Saa ingine naona unasaidia watoto mitihani, saa ingine nawasaidia watu huko, saa ingine naona chokorao wengi sana unawakaribisha.
Na waosha na wasafisha wanakuwa
wote. Sasa mimi naona kama huko unafahamika sana.
Unajua watu wengi nawaambia kwamba wewe na Kibaki mlikuwa marafiki hawaamini.
Zamani,
Na the late president.
Ameharibika nyumbani hapa anajua. Anajua hapa nyumbani. Kwanza tulipitia njia ya hapa Kambi Nyang'au, tukaenda mpaka tukia mwana tukaingia Nyacheki. Tena hata huko Oh, ilikuwa Kampala huko.
Uganda mlikuwa na yeye? Kampala.
Tulikuwa watu wengi sana kutoka Kenya. Na yeye vile vile alikuwa huko. Nafahamu hii ilikuwa 1952. Na yeye aliingia huko chuo 53. Basi wakati huo yote tulikuwa tu wa Kenya. Iko siku moja wakati ya Mau Mau tulifukuzwa na wabeberu.
Hata wewe?
Ni kwako huko Uganda. Tukafukuzwa kwamba sisi tunafanya mipango ya kuja kupindua serikali ya wabeberu hapa Kenya. Alafu tukafika Chincha. Tena wabeberu ya Kenya wakasema hiyo vijana mnaleta hapa vinakuja kuingia Mau Mau. Tukarudishwa tena Kampala.
So mkafukuzwa na wabeberu wa Uganda na wa Kenya pia.
Huko tu hawa ndio walifanya application kwamba fukuza hiyo watu.
Mrudishwe Kenya.
Mrudi Kenya. Tukaingishwa magari, tukatolewa ndani ya madarasa. Kufika Chincha tena tukarudishwa. Na wabeberu wa Kenya wakasema hiyo vijana wakiingia Kenya watajiunga na Mau Mau.
Wawatoe Kenya. So mkaenda wapi?
Tena tukarudishwa na magari kwenda Kampala. Huko basi kila mtu
Hiyo mlikuwa na Kibaki?
Kibaki ndio alikuwa huko wakati huo ameingia nini huko chuo kikuu.
Ulifanya kozi gani huko na yeye alifanya kozi gani?
Huko tulikuwa tunasoma, si ilikuwa habari ya kozi. Hiyo ni masomo. Walikuwa kila mtu alikuwa na masomo yake, kama Kibaki alikuwa anachukua science na vitu vingine. Basi si mimi nilisoma nikawa mwalimu hapa Kenya. Hata mimi ndio mtu ya kwanza kufundisha huko Toroboland.
Huko Rift Valley. Nilifundisha huko Watorobo. Zamani.
Kisha ukaingia askari, kazi ya askari.
Oh, hiyo niliingia 63, 67.
67.
Kama chief officer.
Chief officer?
Direct entry. Chief officer. Yeah.
Wa prisons.
Prisons chief officer.
In charge.
I was trained 6 months. Baada ya miezi 6, I was sent as an officer in charge Kisumu. Alafu tena nikapata transfer wakati wa watu walikuwa wanasema bado not yet uhuru. Basi nikatumwa upande ya Lodwar kuchukua nafasi ya officer in charge alikuwa anaitwa Wao. Nikakaa huko miezi kidogo hivi tena, wakati Mau Mau hao watu wamekaa nyumbani, nikaletwa tena Nairobi. Tena nikaingia, nilifanya kazi huko Nairobi Prison.
Nairobi Prisons, ile ya Nairobi West ama Industrial Area?
Nairobi hii, Nairobi West hii. Alafu tena huko Tena nikaingizwa huko college.
Kama officer in charge.
Tulikuwa na Officer in charge ya huko tulikuwa naye anaitwa Sika, Andrew Sika.
Kwa training.
Wakati hiyo. Na Wakikuyu walikuwa huko officers. Tulifanya kazi hiyo. Namna hiyo tu.
Kuna wakati uliniambia mlikutana na, ilikuwa ni Moi ndio wakati mlikuwa na Nyachae?
Wakati ni ya wakati ya Wakati mimi niko prisons ni wakati ile ilikuwa Kenyatta.
Ama ni Kenyatta? Wakati wa Kenyatta.
Wakati ya Kenyatta.
Nyachae alikuwa nini hiyo wakati?
Oh, alikuwa PC Nakuru.
Okay. So this my father. Nimemtembelea nyumbani. Wale wananchi wa Nairobi ambao mnauliza Mosiria roots zao ziko wapi? This is Mosiria Senior, this is Mosiria Junior. Jina ndio hiyo.
Namna hiyo.
So this is my father. Hata mkimuona hivi, uko na miaka ngapi?
Oh, now I'm 93 years.
93 years. My father is 93 years old.
Yes.
Sasa unataka kuishi mpaka ufike 150 years.
Hiyo mrefu. Hata Mungu alisema ati 120.
Uishi mpaka ile siku nitakuwa president wa Kenya. Kwa sababu wananchi wanasema nitakuwa president. Ile siku nitakuwa president, ndio sasa waambie Wakenya huyu ndio last born wa out. Unajua naambia watu kwetu tuko 21 hawaamini. Watoto 21 wako.
Hapana, you are 20, 22.
22, kuna mwingine tena namba 22.
Wachana, mimi najua.
Kwa hivyo hii ya 21 mzee ndiye anajua kuna 22.
You are 22. 12 sons and 12 sons and 10 daughters.
Kwa hivyo mimi nilikuwa napiga hesabu yangu vibaya. Kwa hivyo tuko 22.
Yes. Ni kama hii, kama ile watoto ya Jakobo.
Naenda kufanya research.
Watoto ya Jakobo.
Hiyo research sikuwa najua.
Fanya research.
Is my elder brother, hebu kuja ueleze ama wewe unaogopa kamera. Unaweza pata naogopa kamera. Wacha nimuulize tuko wangapi kwetu?
21.
21. 22 mzee ndiye anajua wake.
Yeye ndiye anajua.
Yeye ndiye anajua 22. Yeye ndiye anajua.
Yeye anajua.
Wale unajua yeye ndiye anajua. Si unajua leo tumekuwa mazishi ya George. George ndiye anajua watoto wake.
Yes.
Lakini wale wamefika tumewaona. So hata
Na sisi wenye tunaona ni 21. Yeye anajua ni wa 22.
Sasa hiyo namba 22 atuambie tumjue. Ndio siku tutakuwa na safari yake akifika 150 years. Tujue huyo wa 22 akikuja tusimfukuze.
Yes.
Yeah.
He has said we are 12 sons and 10 daughters. Na sisi we know we are
21.
Ukweli tuko 12 sons and 9 daughters. So yeye ndiye
Hiyo wa 10 Yeye ndiye anamjua.
wa 10.
So for the first time in my life I know that we are 22 na babangu ndiye amesema na yeye ndiye anajua. Kwa sababu mama wangu, yani wake wa babangu walikuwa watatu. So yeye ndiye anajua.
Yes.
Unaweza pata kuna namba 22 tumjue mapema.
Ni msichana? Ni kijana ama ni msichana?
Umesikia wasichana 10, kwa hivyo he knows. He's the one who knows.
He's the one.
He's the one.
He's the one.
Muchama is the firstborn son of my father, but he looks like his brother. Is the firstborn.
Okay.
Wewe ndio ndugu ya babangu. Wewe ni ndugu yake ama ni kijana yake?
Kijana.
Kijana. Lakini unakaa ndugu. Sasa mimi
Ng'ake picha.
Inaendelea.
Ndio hiyo inaendelea, unaendelea kupigwa picha.
Na vile unaongea
So nimesikia kwetu tuko 22. Nataka utatuambia sababu wewe ndio firstborn son wa mzee, utuambie namba 22 ako wapi. Hiyo ndio nimekuachia assignment.
Utupatie majibu after one week.
Mzee wetu amesema yeye ndiye anajua. Sasa msiulize mzee hiyo maswali na msipatie mzee stress, atatuambia the right time.
Time ikifika.
Yeah.